Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube, na ili uweze kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe. Lakini pia ili kuendelea kuwanufaisha na watu wengine, usisahau kushare. Kumbuka kwa wale ambao wanaangalia sana YouTube, channel yangu ya YouTube inaitwa Amon Mandele. Mungu akubariki sana. Tunaendelea na mfululizo wa mafundisho yetu kwa habari ya kutafuta uchumba na ndoa, kutafuta uchumba na ndoa. Na leo tutaangalia sehemu ya tano, ambayo sehemu ya tano tutaangalia ni nini cha kufanya wakati wa uchumba. Ni nini cha kufanya wakati wa uchumba? Tuliangalia sehemu ya nne vitu mbalimbali kwamba uchumba, tuliangalia uchumba ni kitu gani, uchumba ni kitu gani, kwamba ni kipindi ambacho ni kipindi cha kujuana zaidi, ni kipindi cha kujuana zaidi, ni kipindi cha kujiridhisha, kutaka kujua kwamba chaguo ulilofanya ni sahihi au sio sahihi, au sio sahihi. Na nilikwambia kwamba uchumba sio ndoa, uchumba unaweza kuvunjika. Lakini pia ni muhimu kutaka kujua kwamba ni nini ambacho unatakiwa kufanya wakati wa uchumba. Ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuviepuka wakati wa uchumba. Ni muhimu sana kujua hilo, kwa sababu tumeshuhudia watu wakiwa kwenye uchumba wanafanya vitu ambavyo vinakuwa na athari mbele baadaye, vitakuwa na athari mbele yao. Lakini sitaki wewe ufanye vitu ambavyo vitaathiri mahusiano yenu baadaye. Na ndio maana tunakwenda kujifunza nini unachotakiwa kufanya wakati wa uchumba, nini unachotakiwa kuepuka wakati wa uchumba. Hii ni sehemu yetu ya tano. Mungu akubariki sana. Karibu uweze kusikiza mafundisho haya. Kitu cha kwanza ambacho mtakiwa kufanya wakati wa uchumba, cha kwanza ni kulindana. Ni kulindana. Protect each other. Protect each other. Nyinyi mmekwisha kubaliana kwamba mtakuja kwa mume na mke. Mume na mke, lakini bado hamjaoana. Kinachotakiwa ni kulindana. Ni kulindana. Protect each other. Protect each other. Protect each other. Kuna haja ya kulindana wakati wa uchumba ili msije mkamkosea Mungu. Kuna haja ya kulindana katika uchumba ili msije mkamkosea Mungu. Msije mkamkosea Mungu. Kumbuka tulipokuwa tunaanza kwenye utangulizi tulisoma Zaburi 11:3 kwamba misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Ni vyema sana kuanza ndoa yako katika msingi, juu ya msingi mzuri. Juu ya msingi mzuri. Juu ya msingi mzuri. Kwa unachotakiwa kufanya, mnachotakiwa kufanya nyinyi ambao mmekubaliana kuwa mke na mume wakati wa uchumba ni kulindana. Protect each other. Protect each other. Mnajilinda kwa ajili, mnajilinda msije mkamkosea Mungu. Kumbuka kwamba muasisi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Kwa ni vyema kuwa makini sana wakati wa uchumba msije mkamkosea Mungu. Kuna madhara makubwa ya kufanya ngono kabla ya kuoana. Kuna madhara makubwa ya kufanya ngono kabla ya kuoana. Na ndio maana wana wa Israeli, binti yoyote ile ambaye ilikuwa inagundulika kwamba alifanya ngono kabla ya kuoana, alikuwa anapigwa mawe mpaka kufa. Alikuwa anapigwa mawe mpaka kufa. Waebrania 13 mstari wa 4. Waebrania 13 mstari wa 4 inasema kwamba ndoa iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Na maradhi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Narudia tena, Waebrania 13 mstari wa 4 inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Sasa waasherati ni watu wa namna gani? Waasherati ni wale wanaofanya ngono kabla ya kuoa au kuolewa, na wazinzi ni wale ambao wanafanya ngono nje ya wake zao au waume zao. Sasa anasema waasherati kwa maana ya kwamba wanaofanya ngono kabla ya kuoana au kabla ya kuolewa, Mungu atawahukumia adhabu. Mungu atawahukumia adhabu. Kumbuka sote tupo kwa ajili ya Bwana. Tupo kwa ajili ya Bwana. Tupo kwa ajili ya Bwana. Kipindi cha uchumba sio kipindi cha kufanya ngono. Sio kipindi cha kufanya ngono. Sio kipindi cha kufanya ngono. Ninarudia tena, kipindi cha uchumba sio kipindi cha kufanya ngono. Tupo kwenye kizazi ambacho kipindi cha uchumba wanafanya kila kitu. Mpaka wanapokuja kuingia kwenda kanisani au misikitini, walikwisha kuwa watu ambao wanafanya ngono kwa muda mrefu, na inawezekana ndio sababu ya ndoa nyingi pia kuwa na majanga. Kumbuka kwamba Mungu amekifanya kuwa kila kitu kuwa ni kizuri kwa wakati wake. Kila kitu Mungu amekifanya kuwa ni kizuri kwa wakati wake. Chochote kinachofanyika kabla ya wakati wake kina madhara mbele ya safari. Mbele ya safari. Kipindi cha uchumba sio kipindi cha kufanya ngono. Kipindi cha uchumba sio kipindi cha kujaribu kama binti anaweza kushika mimba au la. Sio kipindi cha kujaribu kwamba binti anaweza kushika mimba au la. Tuna watu wengi ambao wanataka kabla hawajaoa waweze kujaribu kwamba binti anaweza kushika mimba au hawezi kushika mimba. Huo ni upungufu mkubwa. Hayo sio maagizo ya Mungu. Mwanzilishi wa ndoa amesema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Anasema waasherati watahukumiwa adhabu, wazinzi watahukumiwa adhabu, watahukumiwa adhabu. Kuna ndoa chache sana siku hizi ambapo watu wanakuja kufunga ndoa, wakija kufunga ndoa hawajafanya ngono. Watu wengi wanaingia kwenye hatua ya kufunga ndoa tayari walikuwa wanafanya ngono kila siku. Kila siku. Sasa hii inanikumbusha kuna mtu mmoja, binti moja ambaye alikuwa anajaza form, alikuwa anajaza form. Sasa alipofika kwenye sex, kwa bahati mbaya alikuwa hajasoma vizuri. Alipofika kwenye sex akasema twice per week. Hiyo tu inaonyesha jinsi ambavyo tuko kwenye kizazi cha namna gani. Watu wengi, ndoa nyingi zinazofungwa sasa hivi zinafungwa zikiwa zimekwisha chakachuliwa tayari. Watu tayari walikuwa wanafanya tendo la ndoa hata kabla ya kufunga ndoa. Kwa msingi wa hiyo ndoa tayari ni mbovu. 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 Ninarudia tena, kipindi cha uchumba sio kipindi cha kufanya tendo la ndoa, tendo la ndoa sio kipindi cha kufanya ngono. Ni kipindi cha kuendelea kujuana zaidi. Ni kipindi cha kuendelea kufahamiana zaidi. Kufahamiana zaidi. Kumbuka, unapofanya tendo la ndoa kabla ya ndoa, unapanda mbegu. Unapanda mbegu ya aibu baadaye. Na unaondoa kibali cha Mungu. Unaondoa kibali cha Mungu kwenye ndoa. Unaondoa kibali cha Mungu kwenye ndoa. Tumepuuzia maagizo ya yale ambayo Mungu anatuelekeza, na ndio maana tuko wanandoa wengi wako kwenye majanga. Wako kwenye majanga. Wako kwenye majanga. Na kwa wale ambao walikuwa hawajui, kwa kuwa sasa umejua, jitunze. Bana, wakati mwingine Biblia inasema maeneo mengine kwamba wakati wa ujinga Mungu alijifanya kwamba hajui. Alijifanya kwamba hajui. Fanya maamuzi ya dhati ya kutokufanya ngono kabla ya kuoa au kabla ya kuolewa. Fanya maamuzi ya dhati. Mwenye kufanya maamuzi ni wewe. Mwenye kufanya maamuzi ni wewe. Mwenye kufanya maamuzi ni wewe. Inawezekana kabisa, inawezekana kabisa kujitunza kutokufanya ngono kabla ya kuoana. Inawezekana. Changamoto ni pale ambapo watu wengi wamekuwa watumwa wa mwili. Na sisi hatukuitwa tuwe watumwa wa mwili, tuliitwa tuwe watumwa wa Kristo. Tuwe watumwa wa Kristo. Hii mili haitakiwi ituendeshe. Hii mili haitakiwi kutuendesha. Kuna binti moja ambaye ninamfahamu vizuri, yeye ni mwalimu. Kabla hajaolewa alimwambia, alifanya maamuzi, akasema, Mungu, nikilala na mwanaume yoyote yule kabla ya kuolewa nife siku hiyo. Nife siku hiyo. Na huyo binti alijitunza wakati wote, amesoma sekondari, ameenda chuo, mpaka baadaye ameingia kazini, mpaka baadaye amekuja kuoana akiwa amejitunza, akiwa ni bikira. Kwa wewe ambao unafikiri kwamba watu bikira siku hizi hawapo, bikira siku hizi wapo. Wapo. Kwa sababu kumekuwa na changamoto ya watu kuhalalisha, anapoona kwamba yeye hawezi kufanya vitu fulani, hawezi kujitunza, anafikiri watu wote ndivyo walivyo. Sio watu wote ndivyo walivyo. Fanya maamuzi ya dhati wakati wa uchumba ya kwamba hutafanya ngono kabla ya kuoa au kabla ya kuolewa. Na mtumishi wa Mungu mmoja mkubwa wakati wa uchumba alisema, Mungu Alisema, Mungu, nikifanya ngono kabla ya kuoa, nipige kwa ukoma siku hiyo hiyo. Nipige kwa ukoma. Hawa ni watu ambao wako serious. Hawataki baadaye waingie kwenye shida. Hawataki baadaye ndoa yao iingie kwenye shida. Ingie kwenye shida. Tupo kwa ajili ya kumfurahisha Mungu, hatupo kwa ajili ya kumfurahisha mwanadamu yoyote yule. Hatupo kwa ajili ya kumfurahisha mwanadamu yoyote yule. Watu wengi wameanza ndoa zao vibaya kwa sababu walianza kufanya tendo la kufanya ngono hata kabla ya kuoana, hata kabla ya kupata baraka kwa wazazi, hata kabla ya kupata baraka kwa watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wanakuja baadaye wanafunga ndoa, lakini kila kitu tayari walikuwa wanafanya tendo la ndoa hata kabla. Na sasa wanashangaa kwa nini ndoa yao imejaa majanga. Kwa nini ndoa yao imejaa majanga? Kumbuka, kila kitu kizuri kina gharama yake. Hivyo linda mahusiano yako. Linda mahusiano. Wewe ni mume, mlinde huyo mchumba wako. Wewe ni mke, mlinde pia huyo mchumba wako. Mlindane, msije mkamkosea Mungu. Msije mkaanza vibaya. Kwa sababu kufanya tendo la ngono kabla ya kupata baraka kutoka kwa watumishi wa Mungu, kabla ya kupata baraka kutoka kwa wazazi, tayari huo ni msingi, ni mwanzo mbaya. Ni mwanzo mbaya. Ni mwanzo mbaya. Lakini nini kitu kingine? Nimesema kwamba kitu cha kwanza ni kulindana. Wakati wa uchumba ni kulindana, msije mkamkosea Mungu. Msije mkamkosea Mungu. Tupo kwa ajili ya kumfurahisha Mungu na sio mwanadamu yoyote yule. Kitu kingine ambacho tunatakiwa kufanya wakati wa uchumba ni kuonyesha uwazi mambo ambayo hukubaliani nayo au hayakubaliki au hayapendezi. Wakati wa uchumba utakapogundua kitu chochote kile ambacho kitakuwa na athari baadaye, kitakuwa na uharibifu baadaye, uwe wazi na wala usikifungie, usikalie kimya. Utakapogundua tatizo kwa mchumba wako, uwe wazi. Wewe ni binti, utakapogundua tatizo kwa huyu mwanaume ambayo mnatarajia kuja kuwa mume, anatarajia awe aje kuwa mume wako, uwe wazi kwamba hiki na hiki hakifai kwa sababu ya moja, kwa sababu hizi na hizi, kwa sababu ya hizi na hizi. Chochote utakachokigundua ambacho hukubaliani nacho, ambacho hakikubaliki, ambacho hakipendezi, usikae kimya, mwambie kabisa huyo mchumba wako kwamba hiki hakifai, hiki sio sahihi kwa sababu hii, hii na hii, kwa sababu hii na hii, hiki sio sahihi kwa sababu hii na hii. Kama hamwezi kujuana vizuri kabla ya kuoana na mkaanza kuishi pamoja, hamtakuwa na familia nzuri kabisa. Hamtakuwa na familia nzuri. Mnahitaji kujuana vizuri. Kipindi hiki cha uchumba ni kipindi ambacho utakapogundua jambo lolote lile ambalo sio zuri, ambalo litakuwa na athari baadaye, mwambie kabisa wa mchumba wako, hili na hili na hili halifai, hili na hili na hili halifai, kwa sababu hii na hii, kwa sababu hii na hii, kwa sababu na hii na hii. Inazungumzia pande zote mbili. Wewe ni binti, utakapogundua kwamba kuna mambo ambayo hayafai, au umegundua kuna mambo ambayo hayafai kwa mwanaume, mwambie. Na mwanaume vile vile, utakapogundua kuna vitu ambavyo havifai vitawaletea shida baadaye, mwambie. Mwambie. Ni vyema kuweka sawa kila kitu ambacho mtagundua kitakuwa na athari baadaye. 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 Ni kweli kwamba kuna mambo ambayo mlikwisha kubaliana tayari na mmekwisha kubaliana kwamba mtakuja kuoana. Ni kweli. Lakini mnapokuwa kwenye uchumba, kama ukigundua kitu chochote kile ambacho kitakuwa na athari baadaye kwa mwenzi wako, ni vema umwambie kabisa hiki sio sahihi kwa sababu hii na hii, kwa sababu hii na hii. Chochote kitakachoinuka ambacho kitakuwa na athari baadaye, usikubaliane nacho. Mwambie huyo mwenzi wako kwamba hiki na hiki sio sahihi kwa sababu ya 1 2 1 2. Usikae kimya, kwa sababu mnahitaji kujuana vizuri ili mtakapoanza kuishi pamoja, kila mmoja awe anamjua mwenzake vizuri, anamjua mwenzake vizuri. Na kwa sababu hiyo mtakuwa mnaepuka migongano mingi ambayo inatokea kwenye ndoa nyingi sasa. Inatokea kwenye ndoa nyingi sasa. Hivyo wakati wa chumba ni wakati wa kushughulikia tofauti zenu. Wakati wa chumba ni wakati wa kushughulikia tofauti zenu Ili zisije zikawaletea matatizo baadaye. Tofauti zenu lazima mzishughulikie kabla ya kuoana. Tofauti zenu lazima kuzishughulikia kabla ya kuanza kuishi pamoja. Lazima mzishughulikie ili mtakapoanza kuishi pamoja amani itawale, furaha itawale, lakini vinginevyo inaweza kuwa ndoano, kama ambavyo watu wengi wanasema kwamba ndoa ndoano, ndoa ndoano. Kwa hiyo ni jambo lingine ambalo lina msingi sana, lina msingi sana ambalo unatakiwa kulifanya wakati wa uchumba, wakati wa uchumba, kushughulika na tofauti zenu zote ambazo zitajionyesha wakati wa uchumba. Lazima mzishughulikie, lazima mzishughulikie, lazima mzishughulikie, lazima mshughulikie. Sasa jambo lingine ambalo mnatakiwa kufanya wakati wa uchumba ni kujiandaa. Wewe ni kijana wa kiume, lazima ujiandae kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Lazima kujiandaa. Wewe ni binti, lazima ujiandae kwa ajili ya maisha yako ya baadaye, kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Anza kujiandaa kiakili, anza kujiandaa, anza kujiandaa kiakili, anza kujiandaa kimwili, anza kujiandaa, anza kujiandaa kuja kujitegemea, anza kujiandaa kuja kuishi na mtu mwingine. Anza kujiandaa, fanya maandalizi, fanya maandalizi. Mambo ya Nyakati ya Pili 27:6, Mambo ya Nyakati ya Pili 27:6 nasema, basi Yotham akawa na nguvu kwa kuwa alizitengeneza njia zake mbele za Bwana Mungu wake, mbele za Bwana Mungu wake. Kiingereza kinasema, so Jotham became mighty because he prepared his ways before the Lord his God. He prepared his ways. He prepared his ways. Nyuma ya kila mafanikio makubwa kuna maandalizi makubwa. Usiingie kwenye ndoa bila kujiandaa. Kama wewe ni kijana wa kiume, usiingie kwenye ndoa kama hujajiandaa. Mafanikio katika kila jambo yanatokana na maandalizi, yanatokana na maandalizi. Usichukulie poa. Kuingia kwenye ndoa ni kuingia kwenye majukumu. Babangu wa kiroho alikuwa anajaribu kunizungumzia, kunijulisha baadhi ya ndoa ambazo alifunga. Kuna ndoa ambazo alifunga, kijana alikuwa hana hata nyumba ya kwenda kukaa. Umekwenda kuingia kwenye nyumba, nyumba ni ya kisiki. Hakuna kitanda, hakuna kitanda, hakuna godoro, hakuna nini. Sasa huyu ni mvulana au ni mwanaume? Kwa sababu kumbuka, wavulana hawaruhusiwi kuoa. Watu waliokomaa kiakili ndio ambao wanaruhusiwa kuoa. Mafanikio yoyote yale kwenye jambo lolote yale, jambo lolote lile, yanategemea maandalizi ambayo yamefanyika. Huwezi kufanikiwa kwenye ndoa bila maandalizi. Usiingie kwenye ndoa kichwa kichwa. Fanya maandalizi. Fanya maandalizi. Jiandae kuishi na huyo mke. Jiandae kuishi na huyo mume. Jiandae kuishi na huyo mume. Ndoa ni kwa ajili, kumbuka, ndoa ni kwa ajili ya wanaume na sio wavulana. Wavulana hawaruhusiwi kuoa. Wasichana hawaruhusiwi kuolewa. Hawaruhusiwi kuolewa. Ni watu ambao wamekomaa kiakili, watu ambao wamekomaa kiakili, kiroho na kimwili ndio ambao wanaruhusiwa kuoa, ambao wanaweza kubeba majukumu. Kama wewe huwezi kujitunza wewe mwenyewe tu, wakati wa kuoa bado. Wakati wa kuoa bado. Kwa sababu utakapooa majukumu yameongezeka. Jiandae, fanya maandalizi. Wakati wa uchumba jiandae. Wakati wa uchumba jiandae. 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 Fanya maandalizi. Usiingie kwenye ndoa bila kufanya maandalizi. Bila kufanya maandalizi. Jiandae. Mathayo 19:5. Mathayo 19:5 anasema, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake, babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Ni kweli umekaa kwa muda mrefu ulikuwa unategemea wazazi, lakini sasa unakwenda kujitegemea. Inabidi uondoke kwa wazazi, uondoke kwa wazazi kimwili, uondoke kwa wazazi kiroho, uondoke kwa wazazi pia kiakili. Kiakili. Wavulana, narudia, wavulana au wasichana hawaruhusiwi kuoa au kuolewa. Hawaruhusiwi.
Siku hizi tuko kwa wavulana wengi na wasichana wengi ambao wanaoa na kuolewa, na ndio maana hawaondoki kwa wazazi, hawaondoki kwa wazazi. Tatizo likitokea tu, huyu anamuita mzazi wake na huyu anamuita mzazi wake, bado hajatoka. Sababu Biblia inasema kwamba utamwacha baba yako na mama yako na utaambatana na mkeo, na nyinyi wawili mtakuwa kitu kimoja. Kama wewe bado una vitu vingi unawauliza wazazi, manake wewe ni mvulana, manake wewe ni msichana, hamjakomaa na wala kuruhusiwa kuolewa au kuoa, kwa sababu bado hawajakomaa. Ndoa ni kwa ajili ya watu waliokomaa ambao wanaweza kubeba majukumu, wanaweza kutatua mambo yaliyo mengi wao wenyewe bila kuhitaji msaada wa mtu mwingine yoyote. Ukomavu hauna uhusiano na umri. Kuna watu wengi ambao umri wao ni mkubwa, lakini kiakili bado hawajakomaa. Kiakili bado hawajakomaa. Kiakili bado hawajakomaa. Na kiroho pia bado hawajakomaa. Bado hawajakomaa. Na ndio maana wako wanaume wengi ambao hawana muda na familia zao, hawana muda wa kuzitunza familia zao, kwa sababu bado ni wavulana. Ni kweli umri umekwenda, umri ni mkubwa, lakini bado hawaonyeshi ukomavu. Hawaonyeshi ukomavu. Fanya maandalizi wakati wa uchumba, fanya maandalizi. Kuoa bila kazi, kuoa bila kazi, kuoa bila nyumba, kuoa bila kuwa na mahitaji muhimu ya nyumba ni dalili ya kutowajibika. Ni dalili ya kutowajibika. Unaweje wakati una kazi ya kufanya? Huyo mke utamtunzeje? Na baada ya kuoana mnategemea kwamba mpate wazazi au mpate watoto, au watoto mtawatunzeje? Lakini pia unaoa hujaandaa hata sehemu ya kukaa. Huyo mke unayetaka kumuoa ataenda kukaa wapi? Kwa sababu Biblia inasema kwamba utamwacha baba yako na mama yako na utaambatana na mke wako. Ni upungufu mkubwa kumuoa mke alafu na kumweka kwa wazazi wako. Ni upungufu mkubwa na ni chanzo cha majanga mengi, ni chanzo cha matatizo mengi kwenye ndoa. Hakuna binti hata mmoja ambaye atafurahia kukaa kwa wazazi. Binti anataka uhuru. Binti anataka uhuru. Na ndio maana nasema kwamba maandalizi ni muhimu kabla ya kuingia hatua nyingine ya kuishi kama mke na mume au kuoa. Kimaandiko hairuhusiwi. Narudia tena, kimaandiko hairuhusiwi wazazi kutoa fedha kwa ajili ya ndoa za watoto wao. Kama wewe kijana huwezi kugharamia mahitaji yako ya msingi kwa ajili ya ndoa, basi tulia, wakati wako wa kuoa bado. Fanya maandalizi ya kutosha. Fanya maandalizi ya kutosha. Ndoa inahitaji watu waliokomaa kiakili na kimwili. Inahitaji watu waliokomaa kiakili na kimwili. Na ninapozungumzia kukomaa kiakili na kimwili, maana inahitaji watu ambao wanaweza kuwajibika, watu ambao wanaweza kubeba jukumu, la kuwatunza familia. Wanaume ni majukumu. Wanaume ni majukumu. Lakini ninapozungumzia habari ya maandalizi, sizungumzii upande mmoja tu. Na binti pia ni vyema ukafanya maandalizi. Anza kujiandaa kwa ajili ya kuja kuishi na mwanaume. Kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kufanyika katika maandalizi, ikiwepo wakati mwingine hata kusoma vitabu ambavyo vinazungumzia habari ya ndoa, vinazungumzia habari ya mahusiano. Itakusaidia kuja kuwa na amani au kufanikiwa kwenye ndoa yako. Kuja kufanikiwa kwenye ndoa yako. Baada ya kujiridhisha na hayo mengine yote, sasa umekwisha jiandaa tayari, basi unaruhusiwa sasa kufunga ndoa. Unaruhusiwa sasa kufunga ndoa. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia mafundisho haya. Na ili uendelee kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Amani na ikatawale kwenye nyumba yako, kwenye ndoa yako, katika jina la Yesu. Amen.